Halafu watu wa dini zile kubwa ndio zinatawala dunia. Hata Kenya president wa kwanza alikuwa wa hiyo dini kubwa, president wa pili, president wa tatu. Sisi ndio tumejaribu sasa kutoa president wa Pentecostal, naye watu hawamkubali. Sababu unajua president yule tuko naye anaongea kama sisi vile tunaongeaga. Ile ugonjwa umekuja naye hautauona tena. Shida hii mko naye imeisha. Amesema hivyo. Sasa akisema hivyo wanasema ni uongo. Na ni hivyo tunaongeaga. Ama hatuongeangi hivyo? Nilisikiliza Dr. Edward sana nikasikia anasema hivyo. Let me tell you my brother. Hiyo shida uko naye. Sasa tukifuata watu tuwaulize ilikuisha, sasa tutakuwa ina mess. That is how we preach. Ukiamini imefanyika. Kwa hivyo yeye anasema barabara itawekwa lami by faith. So haiwezi kueleweka. Hivyo ndivyo tunaongeanga. Bwana Yesu asifiwe. So kukuja hapa kutupiga mwisho wa mwaka ati tulisema utaolewa. It's not good. Don't fight us. Sisi tulisema dherema. Sasa wetu amepigwa sana maana anaongea kama sisi. Haongei reality. Na sisi tukihubiri na reality, mnaona kama tutaenda pale? Hapana, wadugu na wadada tumegojeka. Mimi naona ni kama tutakufa zote mwaka huu. Nani atakusikiliza? Lazima uwapatie watu hope. Na sasa duniani lazima wapewe hope. Hii barabara itakuwa na lami. Hope. Ni ũhoro wanyu. Hiyo.